Crazy Rocket now available on PMBet.
Hongera sana.
Kwanza nimshukuru Mungu, nimshukuru Mungu kwa uhai alioweza kutujalia na mpaka leo tunaweza kufika hapa. Nimshukuru sana Mungu na naamini kwamba bila Mungu hatuwezi kufika hapa. Pia nimshukuru mwenyekiti wa tawi la Karume, niwashukuru wana Karume kwa ujumla, tunakutana sehemu mbalimbali uwanjani na wapi. Niwashukuru kwanza kwa mwaliko huu, kwangu ni heshima. Ndio maana sikuweza kuacha. Jana nimechelewa kulala, nimeamka saa 4, lakini nikamwambia mwenyekiti, vipi shughuli imeanza? Akaniambia bado haijaanza. Nikatoka kitandani nikajimwagia maji nikaja hapa. Na kwa kweli niseme tu asante kwa mwaliko huu. Mimi ni mwana Simba, ni kati ya mashabiki kama mashabiki wengine ambao tunaendelea kuisupport timu yetu na kuipenda timu yetu. Na sisi ni wana Simba, na ukiwa mwana Simba lazima uisupport timu yako kila mahali, lazima uipende timu yako, lazima uwe mstari wa mbele kama shabiki kuipigania nembo ya klabu. Lazima hii nembo unapoibeba ni kitu kikubwa sana, tusichukulie kwa udogo. Unapobeba nembo ya Simba maanake wewe ni mwana Simba halisi na unapaswa kuipigania timu yako kila mahali. Mimi niwashukuru kwa mwaliko huu na naambia asante, na tuko pamoja na tutashirikiana. Karume sio mbali, mimi naishi hapo tu kwa Azizi Ali na hapa sio mbali. Kwa hiyo tunaweza kushirikiana kwa lolote linalotokea, kama na uwezo wa kusaidia tunaweza tukasaidiana kwa mawazo na kila kitu. Nashukuru sana.
Unalizungumzia tawi la Unstoppable hapa Karume?
Kwanza mimi niwapongeze, wamefanya jambo kubwa. Kuna matawi yapo yana miaka mingi sana lakini hayana hata ofisi. Kuna matawi yapo yameundwa kitambo sana lakini hayajaweza kuwa kama wao walivyofikia. Niwapongeze sana, wamefanya kitu kikubwa na ni tawi ambalo limeanza nafikiri sio muda mrefu. Ni tawi ambalo wameanza kujiorganize ni muda mfupi. Nafikiri tangu wanaanza kujiorganize, mwenyekiti alikuwa ananitafuta sana kila wakati, tuna chat ya Instagram na wapi. So ni tawi ambalo limejitafuta kwa muda mfupi lakini limefanya vitu vikubwa. Mimi niwapongeze sana na nawapa pongezi. Kwa hivi huwa ni rahisi. Yaani mwanzo huwa ni mrahisi sana kwenye kuunda tawi. Niwaambie tu hiki kitu na wanachama wako pia wanisikilize. Kuunda tawi mwanzoni ni rahisi na kuwa wengi hivi ni rahisi, lakini kuliendeleza liwe tawi la kudumu ni kitu kigumu sana. Na hili nawaambia kama wana Simba na mnielewe, na sitopenda kusikia tawi la Karume alipo tena limepotea, hawapo wanachama, hawajitokezi, hawajiungi pamoja, hawawi pamoja, itakuwa ni kitu cha ajabu sana. Leo mmeanza na mwanzo mzuri, basi huu moto mlioanza nao muendelee nao mpaka mtakapofika mbali kuisupport timu yetu, msiishie hapa. Kwa hiyo mimi nawapongeza, ni kitu kikubwa na waendeleze na waendelee kuisupport timu. Tunataka kuwaona sehemu mbalimbali, kwa sababu kuisupport timu sio tu kwenda taifa kwa Mkapa. Kuisupport timu ni kujitokeza popote pale kama shabiki ambako timu yako ipo na wewe unaenda kuisupport. Hata kama watashinda kwenda kama tawi, lakini wanaweza kumtuma hata mwakilishi mmoja kama tawi kamtuma au wawili, nendeni nyie mtuwakilishe sisi wanatawi kwenda sehemu mbalimbali kuisupport timu yetu. Ni kitu ambacho wanakiweza na na imani kwamba wanamudu. Hakuna mtu ambaye ana pesa, wote tunajichanga, ni pesa vyetu vidogo vidogo tunaweka kwenye vibubu ili tuisupport Simba kwa sababu tunaipenda Simba.
Wakati unapokea taarifa ya urejeo wa Luis Jose Miquissone, ulikuwa wapi ama ulikuwa unaangalia siku ya Mwananchi?
Ngoja kwanza nicheke kidogo. Nakumbuka nilikuwa nimeenda kuchukua jezi zangu za kuvaa pamoja na jezi ambayo nimevaa ya Simba. Nilikuwa niko Sinza Vunja Bei pale, taarifa ndo zilimfikia nikiwa pale wakati nachukua jezi yangu ya kuvaa ya Simba, kwa sababu kama unavyojua pia Vunja Bei alikuwa mzabuni wa jezi zilizopita, lakini na yeye sasa hivi pia anauza jezi ambazo ni za mzabuni mpya ambaye ni Sandaland. Kwa hiyo Sandaland katoa jezi kali na nzuri, na Vunja Bei naye ana support kuuza kwa sababu Vunja Bei tayari ana maduka mengi. Kwa hiyo na mimi nilikuwepo pale wakati huo taarifa inapotoka. For real ni taarifa ambayo wengi walisema hawezi kuja, na hasa wenzetu wa upande wa pili. Na nafikiri hata jana wao waligoma kwenda kwenye siku yao ili wamsubirie Luis Miquissone, na wamempa mapokezi makubwa na ya kutosha, na ndio maana waligairi kwenda kwenye siku yao na wakaamua kutusupport sisi. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana Miquissone kurudi, ni mchezaji mzuri. Kikubwa ninachoomba Mungu ni kwamba arejee akiwa kwenye ubora, na tunajua hajacheza mechi nyingi na hajapata nafasi za kucheza, lakini tunaamini kwamba wataenda kwenye pre-season. Na kipa ambaye leo ametangazwa, nafikiri wanaweza wakaondoka siku yoyote wakaenda huko, na naamini kwamba atarejea kwenye ule urejeo ambao tumemzoea Miquissone na tunampenda, na wenzetu wanamuogopa, na ndio maana hawawezi kusema chochote sasa hivi Miquissone amerudi, kwa sababu walisema hatarudi na amesharudi. Kwa hiyo sisi tunawapongeza kwanza viongozi wetu, wamefanya kitu kikubwa ambacho tulikitamani, na Miquissone amerudi, na tunaamini kwa msimu huu na kwa kikosi tulichonacho Ubingwa wa Afrika mwanangu. Hicho ndo tunachoangalia. Huko kwingine kote sisi tushamaliza. Sisi tunataka ubingwa wa Afrika. Yeah.
Tumemwona mlinda mlango ametambulishwa muda si mrefu. Anakwenda kuwa mlinda mlango nambari 1 mpaka pale Aishi Manula atakaporudi kuleta competition kwenye nafasi ya mlinda mlango. Simba tunaona pre-season kama mnaunga, wanaenda wachezaji nusu nusu. Hii haiwapi tabu kutafuta ile pre-season iliyokuwa bora?
Mimi nafikiri haitupi tabu kwa sababu sasa hivi kuna kama muda zaidi ya wiki ambao inabaki kwa wachezaji. Tulishamaliza, tumemaliza usajili. Hiki ni kipindi cha usajili na kipindi cha usajili dirisha limefunguliwa, wachezaji watakuwa waende pre-season. Ratiba msimu mpya umekuja haraka, haujamaliza usajili. Usajili sio unaenda kuokota tu mtu yuko pale unaenda kumchukua unamleta hapa. Na kama unavyojua usajili wa Simba ni tofauti na usajili wa timu zingine. Simba inavunja mikataba, Simba inachukua wachezaji ambao ni bora, Simba inachukua ma MVPs, Simba inachukua wachezaji ambao wameshindikana, wachezaji ambao wanatoka Al Ahly. Mchezaji anatoka Ahly anakuja kuchezea Simba. Iya unatakiwa ujifikirie mara mbili. Mkataba wa Miquissone Ahly ni mabilioni ya hela, lakini Simba leo wamemrejesha Miquissone nyumbani. Kwa hiyo unapokuwa unafanya usajili wa maana lazima utake hatua. Hauwezi tu kwa kurupuka leo umeamka usingizini ukasema leo unaenda kufanya usajili, unachukua mchezaji yeyote unaokota. Lazima ufanye usajili ambao ni wa maana na usajili wenye mantiki ambao ni bora na usajili ambao wenye tija. Na ndio maana ndio unaona vitu vinafanyika, na sasa hivi nafikiri tunamaliza na tuna wiki nzima ya kujiandaa na maandalizi yanaenda yanafanyika. Nafikiri wachezaji wote watarudi vizuri na watakaa kwenye mfumo wa mwalimu. Kikubwa ni mwalimu yeye na wachezaji wake na the way atakavyo apply mifumo yake, nafikiri kila kitu kitakuwa sawa.
Haji, wapo wale wanataka kumfananisha Luis Jose Miquissone na Skudu, unawaambiaje?
Wamemsahau. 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 Skudu hata dogo alikuwa amefanya vitu hapa anamzidi Skudu. Si walituambia anajua kuchezea mpira. Mimi nimemwona jana, mimi jana namshukuru Mwenyezi Mungu katika miaka yangu yote nimeangalia, yani kwa mara ya kwanza jana nimeangalia mechi ya Yanga anacheza dakika 90. Huaga sifuatilii mechi zao. Lakini jana kwa bahati nzuri nilikaa nataka nione hii Yanga iko vipi. Huyu Skudu namba tulipo namba 6, afu namba 6 anacheza namba 11, anavaa jezi namba 6. Mwenyewe anasema jezi sio ya kwangu, mimi niliombwa tu nivae. Yaani unajiuliza afu unashangaa kwa sababu sisi tunajua namba 6 wao alikuwa Ngoma. Na viongozi wa Simba walifanya mambo pale airport. Jamaa kapitia huko katolewa huku akaondoka, na hiyo ndio ilikuwa namba 6 yao waliokuwa wanaisubiria. Kwa hiyo ile promotion yao wakaendelea nayo, lakini mchezaji wao mleta sio. Nimeona Skudu kwa mechi ya jana nilivyomwona mimi ni wa kawaida. Na jana niseme tu, sio kwamba Yanga ilikuwa bora ndio maana walishinda. Yanga haikuwa bora kwa sababu Kaizer Chiefs walikuwa unga.
Sio wale.
Sio wale sisi tuliwafunga goli 3. Tuliwafunga sisi goli 3, sio wale.
Wale walishika nafasi ya pili au wamemaliza nafasi ya 5.
Ndugu yangu, yani niseme tu wasijisifu kwamba kwa sababu wamefunga Kaizer Chiefs, wajisifu kuwa wamekutana na Kaizer Chiefs ambayo iko dhofu bin hali. Hawako vizuri na for real ndio hicho nilichokiona. Na Skudu nimemfuatilia, nimeona ni mchezaji wa kawaida sana. Ni mchezaji wa kawaida na wala wana Simba wasitishike. Tukiwaambia usajili wetu uliofanyika na vitu ambavyo vitakuja kutokea na vitu ambavyo wataviona watu watashangaa. Na nawaambia tu siku ya Simba Day watu wasubirie tarehe 6 Simba Day waje uwanjani. Na timu itakayoalikwa, tunaalika timu ambazo sio hizi timu ambazo ndogo ndogo. Sisi tunataka timu ambazo tunaenda kucheza nao kwenye African Super League. Sasa hivi wamebadilisha jina bana, wanaita African Football League. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kucheza na wale wakubwa, timu 8 kubwa Afrika. Timu 8 kubwa Afrika zinaenda kushiriki mashindano hayo. Kwa hiyo na Simba pia itakuwemo. Kwa hiyo tutaenda kuona wachezaji ambao wenye hadhi ya Simba, wenye hadhi kubwa, wenye hadhi ya kucheza na vilabu vikubwa. Simba ambayo ni ya 7 Afrika inaenda kufanya vitu vikubwa. Hatuwezi kulingana na hawa ndugu zetu jamani.
Vipi lile swala la mwenyekiti, mtendaji, tarafa pamoja na wajumbe wake, tutarajia ataendelea kukusanya?
Miquissone, Luis Jose Miquissone, kudadeki. Ndugu zangu, mimi niwaambie hivi. Kwanza mchezaji yoyote anayeng'aa Simba, akitoka Simba hawezi kung'aa. Tuliona Chama alitoka, akaenda akafanya nini? Si alirudi? Karudi nyumbani anang'aa. Miquissone ameenda kule ameshindwa kung'aa, akirudi nyumbani kwake anarudia moto wake ule ule, kwa sababu Simba ndo mahali ambako kwenye upendo, Simba ndo kwenye wachezaji ambao vipaji vyao vinaonekana, Simba ndo klabu kubwa Afrika sasa hivi, brand kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Kibegi kilipanda mlima kikamaliza shughuli ya wananchi, wananchi wakwenda uwanjani kwa sababu ya nini? Kibegi.
Sasa kama kibegi tu kinastopisha kila kitu, mchezaji ambaye anakupa furaha dakika 90 uwanjani, itakuwa tusubirie atakusanya, sio kijiji tu, safari hii atakusanya mpaka rais wa nchi. Yeah.
La mwisho AGGY. Umemwona jana, umesema jana kwa mara ya kwanza umeangalia mechi ya Yanga. Jonas Gerard Nungunungu mwanenu jana kwa mara ya kwanza akiwa na jezi ya wananchi amecheza mechi yake ya kwanza. Unazungumziaje kiwango chake? Maana sifa nyingi Yanga walimsifia jana baada ya mchezo kumalizika.
Unajua Simba ni klabu ya 7 Afrika. Na mchezaji yeyote anayetoka kwenye klabu bora akienda kwenye klabu ya chini ata perform. Kwenye klabu ndogo ata perform. Na wenyewe wanajivunia kumsajili mchezaji ambaye yuko ametoka kwenye klabu namba 7 Afrika. Kwa hiyo Nungunungu siwezi kumsemea vibaya, ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye amecheza kwetu kwa mafanikio, na mwana Simba yote hawezi akambeza Nungunungu. Amecheza kwa mafanikio makubwa na ndio maana jezi yake imestaafishwa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni legend wa timu yetu. Mimi na niseme tu kwa nafasi aliyopewa na mwalimu ya kucheza, amecheza nafasi nzuri ambayo yeye sio mkabaji, alikuwa anakaba nani anaitwa Mudathiri alikuwa anakaba afu then yeye anatoa, ndio maana tumemwona. Lakini ukimweka Mkude kwenye nafasi aliyocheza Mudathir leo angeanza kuulizana maswali. Kwa hiyo kwa nafasi waliompa jana kucheza Mkude ilikuwa role nzuri na ame perform vizuri kwa nafasi yake, kwa sababu ametoka timu kubwa kama Simba, ataacha kuonekana Yanga kwenye timu ndogo lazima aonekane. Mkude nampongeza, amecheza vizuri kwa sababu ni mchezaji wetu, ametoka kwetu na sisi hatuna baya naye. Yeah.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba kuelekea kwenye kilele cha siku ya wanasimba?
Niwaambie tu jana waliona ndugu zetu wamesusa na wakapewa ile funguli ya mbwa na kuingia wakaingia na uwanja ukagoma kujaa. Benjamin Mkapa, sisi ndio waasisi wa Simba Day, sisi ndio waasisi wa hizi sherehe ambazo zinatokea. Wao waliiga. Sisi tunawaambia hivi waje waone mfano. Tena mimi namwambia Ahmed Ally asihangaike kupita mitaani kufanya promo. Hatuna haja ya kwenda kufanya promo. Sisi wana Simba hata wangeweka viingilio walivyoviweka Yanga, sisi tungeujaza uwanja. Kwa sababu usajili mzuri, tunataka kuwaona wachezaji wetu, tunataka kuiona Simba yetu, tunataka kwenda kusikia malengo ya klabu kwa msimu huu wa 2023 2024. Kwa nini tusiende uwanjani? Sisi hata wakituwekea kiingilio, sio tu mzunguko 10,000 wakaweka 20, 30, wana Simba wataingia uwanjani na wana hela za kuingia uwanjani kwa sababu wanaipenda timu yao na wanaenda kwenye siku ambayo ni ya kwao. Na sisi ndo waasisi wa Simba Day. Sisi sio kama wao, lakini kwa sababu niwaambie tu taarifa moja ambayo ni hamuijui. Yanga waliweka viingilio vikubwa kwa sababu hawakuwa na pesa. Kuna wachezaji pale wamekopwa. Ilikuwa siku ya wananchi iweze kulipa nani mikataba yao. Kwa hiyo na siku ya wananchi imebuma. Kwa hiyo tujue kwamba mimi niwaambie tu tofauti ya Mo na tofauti ya Garibu. Garibu ni mwana Simba Sports Club mwenye kadi ya wanachama. Yuko pale Yanga kwa sababu anafanya biashara na jamaa akitoa pesa yake lazima irudi na faida. Kwa hiyo kama hajapata faida inakuwaje? Kwa hiyo ujue kwamba ndugu zetu maokoto hakuna, mbwembwe nyingi, maneno mengi, lakini wako kabisa wana hali mbaya. Mo yuko Simba kwa mapenzi yake. Yaani yeye yuko tayari atoe hela zake ziende, lakini kwa mapenzi ya Simba. Kwa tofauti na mwenzetu yule anafanya biashara. Yule ni mwenzetu, ni mwana Simba mwenzetu, lakini yuko pale kwa ajili ya nini? Ya biashara.
Kwa mujibu
Crazy Rocket now available on PMBet.